Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu katika jina lenye mamlaka la Yesu Kristo. Nikukaribishe kwenye darasa letu la neno la Mungu, tukashiriki kwa pamoja ushindi wa Kristo. Haleluya. Mkaribishe rafiki yako, mkaribishe ndugu yako asogee kwenye kipindi cha neno la Mungu. Haleluya. Kokote unakonifuatilia sehemu yote ya Tanzania na viunga vyake, nje ya Tanzania, kokote unapofuatilia, nikukaribishe. Neno la Mungu ni kwa ajili ya wote wenye mwili. Haleluya. Na Mungu wetu ni kwa ajili ya wote wenye mwili. Haleluya. Maadamu unapumua, maadamu una nafsi, nikukaribishe. Haleluya. Mfalme Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nalitukuza jina lako Mfalme, ninakualika katika darasa letu Yesu Kristo, ukahudhurie Bwana na kutufundisha kupitia uweza wako wa Roho Mtakatifu. Mimi napungua, wewe ukaongezeke, Mfalme Yesu Kristo. Nitumie kama chombo chako Baba. Bwana Yesu, umelitia neno lako moyoni mwangu kwa ajili ya watu wako. Mfalme Yesu Kristo, uliyemkusudia kuokolewa kupitia mimi akaokolewe, uliyemkusudia kukombolewa kupitia mimi akakombolewe. Baba, na kuheshimu Yesu Kristo na kutukuza, ninakuamini maana wewe ni mweza wa yote. Asante Mfalme, takasa kipindi chetu kwa damu yako takatifu Yesu Kristo. Ninakualika katikati yetu Mfalme. Asante Yesu, asante Mwokozi wangu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Karibishe ndugu yako na rafiki na jamaa. Haleluya. Tunaendelea na ukombozi wa nafsi, ukombozi wa nafsi au nyota. Haleluya. Ukombozi wa nafsi ama nyota. Haleluya. Specifically kwenye miguu au hatua za nafsi yako. Amen. Haleluya. Ukombozi wa nafsi specifically kwenye miguu au hatua zako za nafsi au hatua za kimaisha. Haleluya. Nimekwisha kukujulisha au kuzifunua siri za shetani kwamba wachawi wanaweza kadili na miguu yako tu wakakufunga usipige hatua. Wanadili na kipengele cha miguu, ila kwingine una afya, kwingine una afya, ila wamekupiga mnyororo kwenye miguu. Wanakumonita wao wanavyotaka, hawataki wewe unavyotaka. Wakitaka twende kwenye ulevi, wanakumonita, yaani kama wana switch yako, kama switch unavyomonita switch. Haleluya. Leo hii wanakusogeza miguu yako kwenye ulevi, leo hii kwenye uzinzi, leo hii kwenye ukahaba, leo hii kwenye kuiba, leo hii kwenye mambo mengine ya kidunia. Miguu yako inakuwa ni nyepesi kukimbilia huko. Usiseme ni jambo la kawaida, au usiseme ni mapenzi ya Jehova, usiseme ni mapenzi ya Jehova au ni mapenzi ya Kristo. Ukubali ukatae, ni miguu yako inamonitiwa na wachawi au shetani, inamonitiwa na shetani kupitia wakala zake ambao ni wachawi. Ndio wanaisogeza miguu yako uende kulewa, ndio wanaisogeza miguu yako uende kuiba, ndio wanasogeza miguu yako uende kwenye ushoga au ukahaba au kwenye mambo ya kidunia. Si Yesu, si Jehova, wala si Roho Mtakatifu. Ni mapepo kutoka kwa shetani yaliyoelekezwa na wachawi au adui yako, ndio naye kufunga hatua za kimaisha kwamba usiendelee. Shetani kupitia mizimu, shetani kupitia uchawi na uganga. Wanasema huyu tumfunge miguu, huyu tumfunge mikono, huyu tumfunge macho, huyu tumuharibie, kwa sababu anaangalia specifically Mungu amekuwekea mafanikio kwenye kipengele fulani. Wengine miguu yako, mafanikio kwenye miguu yako, wengine mafanikio yako yako kwenye kuongea kwako, wengine mafanikio yako yako kwenye mikono, wengine mafanikio yako yako kwenye uso. Ukitokea tu watu wanabarikiwa na wanakufanikisha. Wengine mafanikio yako yako kwenye uzao, uzao wa tumbo lako. Ukizaa watoto unazaa majembe, wanakupigia hapo. Haleluya. Wengine wanakufungia kwenye imani, wanakufungia kwenye imani, wanasema huyu akimpokea Yesu akamwamini Yesu, huyu atafika mbali, ataenda na mbinguni. Tumchezee kwenye kipengele cha imani, tumkengeushe kiimani, aamini kitu kingine kisicho Yesu Kristo, aamini miungu mingine ambayo si Yesu, aamini uchawi, aamini mizimu, aamini miungu mingine ambayo si Yesu. Wanakupigia hapo, unasema ni sahihi, Mungu anapenda, Mungu ameumba hivyo. Unahitaji ukombozi. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kuangalia ukombozi wa miguu, miguu yako ambayo ina determine au determine hatua zako za kimaisha. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 110 mstari wa kwanza. 110 mstari wa kwanza, Zaburi. Haleluya. Zaburi 110 mstari wa kwanza. Amen, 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 amen. Zaburi 110 mstari wa kwanza nayo yasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yangu. Miguu yako ikikombolewa, maadui zako wote wanakuwa chini yako ya miguu, unawakanyaga kama upendavyo, unawaseta chini ya miguu yako. Ndio maana nasema uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Aha, tena anaendelea kusema kwenye Zaburi 115 mstari wa 7, anaendelea kusema, anasema hivi, mikono mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Miguu haziendi. Umekamatiliwa hapo Chalinze ausogei. Umekamatiliwa Chalinze kwenye kioski, kibanda kidogo, miaka na miaka. Unasema Mungu ndivyo alivyonipangia kwenye kioski hiki. Kioski. Kumbe mwenzako ameanza na kioski, akaenda kwenye ukombozi. Basi asifiwe. Akaingia kwenye duka, toka duka jumla na rejareja. Sasa hivi anastawi sana. Kwa sababu gani? Amegundua siri za kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. 116 mstari wa 8 Zaburi anasema, ni mbele kidogo hapo, 116 mstari wa 8 anasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka, na miguu yangu na kuanguka. Umeanguka mara nyingi, muite Yesu. Umeanzisha biashara, wameangusha wachawi, muite Yesu. Mwambie Yesu, imarisha hatua zangu za biashara hii. Yesu, imarisha hatua zangu za ajira hii. Imarisha hatua zangu za maendeleo haya. Imarisha hatua zangu za ufugaji. Nimeanza na kuku wawili. Mungu wangu, imarisha hatua za ufugaji wangu wa kuku. Uwe na banda kubwa, uwe na mbuzi wengi, uwe na ng'ombe wengi. Kama una bodaboda, imarisha hatua zangu za biashara yangu ya bodaboda. Nimeanza na bodaboda moja, Mungu ziwe 10. Sio nabaki na bodaboda moja miaka 10.
Ujue kwamba hatua zako zimekamatwa, ambayo wachawi specifically wamefunga miguu yako. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aha, anaendelea kusema 119 mstari wa 59. Zaburi 119 mstari wa 59. Zaburi 119 mstari wa 59 anasema, nazitafakari njia zangu, nalizitafakari njia zangu, oho, na miguu yangu nalizielekezea shuhuda zako. Nalizitafakari hatua zangu. Tafakari, tafakari, alafu naingia kwenye maombi ya ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Aha, mstari wa 101, mstari wa 101, Zaburi 119 mstari wa 101 anasema hivi, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Oho, anasema hivi, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya. Yaani huyu jamaa ameiepusha miguu yake na kila njia mbaya, njia za kwenda kutambikia, njia za kwenda kuloga, njia za kwenda kwenye uchawi, njia za kwenda kupiga umbea, njia za kuiba, njia za kuzini, njia za ukahaba, njia za dhuluma. Amen. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nisikutende neno baya, neno baya. Rakosaka paparia na kaya reboshe linamaka zali na moi ndiribaka lori ya masaya talidakiri ni moi ya rabasa. Oho, mstari wa 105, tuendelee mpaka 105, nasema 101 nasema nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupitia asali kinywani mwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo, naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno likawe taa ya miguu yako. Neno la Kristo likawe taa ya miguu yako kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likawe taa ya miguu yako. Sema, e Yesu, nijaze neno lako nikakutii wewe Bwana. Mwanga ukaziangazie njia zangu na hatua zangu za maisha. Miguu yangu ipo kwenye giza kwa sababu sina wewe Yesu. Ndiyo maana kuanzia sasa na kuhitaji unikomboe miguu yangu. Shika miguu yako kwa dakika moja hapo. Mwite Yesu na neno lake. Mwambie Yesu akutie neno lake likawe taa. Bwana Yesu nakuita, nakuita Yesu mfalme, nakuita Bwana, ukaniangazie hatua zangu, ukaiangazie miguu yangu, nisiteleze nikajikwaa kwenye jiwe, nisiteleze nikaanguka dhambini. Bwana Yesu nakuhitaji, ukaimarisha hatua zangu nilizonazo, hatua zangu za kimaisha, hatua zangu za biashara, hatua zangu za kuishi, hatua zangu za kufuga, hatua zangu za biashara, hatua zangu za imani. Bwana Yesu Kristo, nalitaka neno lako, nalitaka neno lako. Ninakuita Yesu Kristo, maana imeandikwa, neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni taa ya miguu yangu. E Bwana Yesu, kwa damu yako nakomboa miguu yangu, naliitia neno lako, naliitia jina lako, likaimarishe miguu yangu kwa damu ya mwana kondoo. Raka paseyanda yaliraboka paseti linandarababa. Neno lako Bwana Yesu likawe taa ya miguu yangu, miguu ya kibiashara, miguu ya ufugaji, miguu ya elimu, miguu ya kusoma, miguu ya kusoma, miguu ya huduma, miguu Bwana ikaangaziwe na neno lako Bwana, maana we ndiye neno, maana we ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba nakushukuru, sema amen, sema amen, amen.